Seats.
Serikali imeimarisha juhudi za kukabiliana na ukame katika kaunti ya Turkana na maeneo mengine yaliyoathiriwa ili kulinda mifugo na kulinda maisha ya jamii za wafugaji zilizoathiriwa na ukame unaoendelea. Akizungumza mjini Lodwar, katibu wa maendeleo ya mifugo alisema serikali inatekeleza hatua za kimkakati ikiwa ni pamoja na msaada wa chakula, huduma za afya na ufuatiliaji wa maji kwa mifugo iliyohama ili kuwaepusha wafugaji kutokana na hasara zinazotokana na ukame. Ili kuunga mkono juhudi hizi, serikali imetoa shilingi milioni 500 kwa ajili ya chakula cha mifugo, huku pendekezo la bajeti ya shilingi bilioni 5.8 likiwasilishwa kwa hazina ya kitaifa kusaidia ufuatiliaji wa maji, chanjo, dawa za minyoo, udhibiti wa kupe na utoaji wa dawa za mifugo.
Tumejipanga kama serikali kusaidia wafugaji hii wakati ya ukame. Hata jana tu mwenzangu PS Ismail Madey yule wa Special Programs anahusika na hii maneno ya ukame, ametoa chakula ya mifugo zaidi ya milioni 500, 500 million shillings. Tena kwa wizara yetu ya kilimo na mifugo tumepatia Treasury, National Treasury budget ya bilioni 5 na milioni 8,000. Tuhakikishe ile water tracking mheshimiwa alikuwa anaongea juu yake, tupeleke kwa mahali mifugo iko, tuhakikishe kuna maji kwa ma water pans, mifugo yetu ipate kukunywa maji. Hapo ndani kuna dawa ya ng'ombe, tuhakikishe hii maneno ya ticks, acaricides, kuna dewormers na kuna vaccines, chanjo ya ng'ombe, kwa sababu sahihi vile kuna ukame, kuna njaa, hakuna maji, ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia inagonjeka haraka.
Mbunge wa Starehe M.